Sio nchi yetu, ni watu fulani fulani.
Ah, no, ah, asante.
Sio nchi yetu, naomba ikae vizuri.
Sio nchi yetu.
Sio nchi yetu.
Ni watu fulani fulani.
Watu fulani fulani.
Sawa, zuri hilo.
Yeah.
Karibu sana mzee wa neema.
Asante sana.
Ndio, kwema kabisa.
Kwema.
Familia yako, church
Nashukuru Mungu. Club iko sawa.
club, ehe. Iko vizuri, iko vizuri sana.
Safi.
Tupe maneno ya neema.
Ya, nashukuru kuwepo sahihi hapa katika kipindi hichi bora kabisa cha Chomoza ya Clouds TV. Na niwashukuru wa fans wa kipindi ambao of course ni wanasema waumini wa kipindi hichi bora kabisa cha Church Free cha Chomoza ya Clouds TV, na niwakaribishe katika saa ya neema.
Church Free.
Hii ni saa ambayo utasikiliza maneno tu ya neema na kubarikiwa hivyo tu namna hiyo. Na nimshukuru Mungu kwa ajili ya mke wangu mpenzi kunijali kabisa, kaonekana bring bring namna hii kama hivi, kwa sababu yake amejali tu siku ya mwanamke.
Ndio. Safi. Safi. Masanja, mbona kama unaona wivu hivi na wakati mkeo yupo bwana, eh?
Bwana yupo naye anajali.
Sana nafahamu hilo.
Ila ukutamka kwamba anajali, hajasikia kama anajali.
Kweli. Anaangalia hivi.
Unajua wiki hii ilikuwa ni wiki ya wanawake, bado inaendelea na itaendelea sana.
Of course. Ndio. Ndio.
Bila wanawake sisi si kitu.
Kabisa.
Mimi waga namwambia mke wangu, kuna siku moja niliwahi kumwambia, nikamwambia hivi, nimekaa tu nimetafakari tu. Nilikuwa nimekaa hivi kama nimezubafu, baadaye akaniambia, mbona unaonekana uko mbali? Nikamwambia nilikuwa nakaa natafakari, tunajiuliza jambo moja kubwa. Jambo gani hilo? Yaani kama vile alikuwa anataka kulisikia kwa shauku sana. Nilikuwa najiuliza tu kwamba hivi bila wewe mimi ningekuwaje? Ha, kwa nini? Akaniambia, nikamwambia kwamba yani naangalia zile gap unazo feel, unazozijaza kwa niaba yangu, nashindwa kuzielezea. Kwa sababu pale ambapo nafikiri pamepwaya nakuta pamejaa. Hivi bila wewe ningefanyaje? Kwa hiyo nataka kusema jambo moja, mwanamke ni kitu muhimu msingi mno kwenye maisha ya kila mwanaume.
Amen.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wiki hii njema kabisa ya wanawake.
Amen.
Niwaambie wanawake wote, especially mke wangu, lakini bila kumsahau mamangu mpenzi, kwamba saluti kubwa kabisa kwenu, nawapenda, na wanawake wote duniani pia nawapenda kwa sababu mnajali, mnasababisha mambo yameenda, mmesababisha leo Jimmy amekuja.
Ndio. Kabisa, kabisa, kabisa.
Amepiga bring bring yake vizuri kabisa.
Vizuri kabisa. Iko vizuri kabisa.
Lakini na ndugu yetu hapa Masanja,
Masanja hapa. Fred Masanja hapa.
japo yeye hakuzungumza, lakini pia ni mwanamke amesababisha amekuja hapa, amependeza. Kwa hiyo ni hivyo, ni hivyo tu. Lakini zaidi ya yote naishukuru serikali yetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inatufanya tuko kwenye amani, mambo yanakwenda.
Ndio. Kabisa, kabisa.
Jimmy,
Naam.
wiki iliyopita tumekuwa na Samu hapa. Tumezungumza maneno, afu tukazungumza vitu fulani kuhusu PARAPANDA. Na imezoeleka na hivyo ndivyo ilivyo kanisani, sio tu Tanzania, dunia nzima, kwamba kuna kitu kimoja kinasubiriwa kuliko vitu vyote vimewahi kusubiriwa chini ya jua, kinaitwa PARAPANDA. Kwamba siku moja PARAPANDA italia, na PARAPANDA hiyo ikilia, basi Yesu atakuja kwenye farasi na malaika zake na vitu kama hivyo, na wafu watafufuka, alafu tutakuwa na maisha fulani mapya. Haya mengine yote tutaachana nayo na tutaketi na Bwana, vitu kama hivyo, story nyingi. Na nikasema kwamba hii story inatokea wapi? Nikasema hii inatokea kwa Paulo. Paulo alikuwa anazungumza anawaambia Wathesalonike nini, na kuna sehemu zingine amezungumza hicho, lakini kikubwa sana Paulo alikuwa anawaandikia Wathesalonike, akazungumza habari ya kwamba anawaambia kwamba wasikate tamaa, kana kwamba kama vile watu wasioamini. Na akasema Bwana hao mnapenda mjue habari hizi kwa wale ambao wamelala mauti, na kwamba Bwana atakuja nao, Mungu atakuja nao. Na alafu akaongeza neno pale, wakati wa PARAPANDA ya mwisho. Kwa sasa nilikuwa nimetengeneza msingi fulani katika kipindi kilichopita kwamba katika Luka 24:44 Yesu alisema kwamba yale yote niliyoandikiwa yametimia katika manabii, katika Zaburi na katika Torati. Yote niliyoandikiwa yametimia. Kwa hiyo nikasema kila kitu unachokisoma kwenye nabii yoyote ni unabii ambao unatimizwa na Kristo alipokuja duniani mpaka alivyolazwa, alivyowekwa pale msalabani, na mwisho wa siku akasema neno moja, yamekwisha. Anaposema neno yamekwisha, maana yake ni kwamba nabii zote, all prophecy, nabii zote zimekwisha. Zote zimekwisha.
Kwa sababu wanakuambia kwamba manabii wote walitabiri kuanzia wakati huo mpaka kwa Yohana Mbatizaji. Mpaka kwa Yohana Mbatizaji hakuna nabii mwingine yoyote ambaye alitabiri baada ya hapo. Isipokuwa tu sasa tunaweza tukatabiri tu haya mambo ya maisha yetu ya kawaida, lakini hakuna nabii yoyote baada ya hapo ambaye aliwahi kutabiri tena kuhusu Kristo. Kwa sababu Yohana Mbatizaji ndio alikuwa nabii wa mwisho kutabiri kuhusu Kristo. Na baada ya Yohana Mbatizaji tu Kristo mwenyewe anaingia. Kwa hiyo huwezi kuongea tena unabii mwingine. Na baada ya Kristo kuingia, unabii zote zilizotabiriwa na manabii wote zinatimia katika Kristo kufa msalabani. Ikiwepo nabii ya Yeremia. Yeremia, vitabu vyote vya Yeremia vimeongea, na Yeremia ndio ameongea sana kuhusu parapanda. Kuhusu parapanda. Na kama Yeremia ameongea kuhusu parapanda, maana yake ni kwamba kama Yohana ndio nabii wa mwisho na Kristo ndio alikuja kufulfill na manabii wote, basi nabii yote aliyoizungumza Yeremia pia nayo imetimia, ikiwepo hiyo parapanda. Sio kama umenielewa ninachosema. Ikiwepo hiyo parapanda. Kwa hiyo kanisa limekuwa linaisubiri parapanda siku fulani, lakini ni kitu ambacho kilifanyika siku nyingi au kinaendelea kufanyika. Kwa hiyo katika kusoma ile nani tukagundua kwamba Yeremia alipokuwa anazungumza habari ya parapanda alikuwa anazungumza habari ya ujumbe. Alikuwa anazungumza habari ya Injili, kwamba sauti ya parapanda, sauti ya parapanda. Mara fulani kwenye Yohana Yesu akasema kwamba wafu wataisikia sauti ya mwana wa Mungu. Anaposema wafu wataisikia sauti ya mwana wa Mungu, anamaanisha wafu watasikia parapanda, watasikia gospel, watasikia injili. Wakisikia tu ile injili, waliokufa watakuwa hai. Kwa hiyo nikasema tu leo kama vile tusisome mistari mingi ya kuwachanganya watu. Lakini tuongee tu kama watu ambao tuna kama beginners kwenye swala zima ya mambo ya dini na injili kwa ujumla. Nikasema hebu tuwaze tu kwa sauti. Jimmy, naomba unisaidie kuwaza kwa sauti.
Sawa.
Nisaidie tu.
Sawa.
Nisaidie tu kuwaza kwa sauti. Kwa hiyo moyo wangu leo umesikia umekuwa mnyonge kwa sababu watu wengi wamewaza kufa zaidi kuliko kuishi. Na watu wengi hawajaamini kwenye kuishi, wanaamini kwenye kufa. Kufa sasa hivi nikisema hakika utakufa wewe, hakika utakufa, kila mtu ataamini. Lakini nikisema hakika unaishi milele, hamna anayeamini. Hilo ni tatizo. Kwa hiyo nikasema hebu tuwaze kwa sauti. Nikasema tuanzie hapa kwenye kuwaza, Jimmy.
Sawa.
Tuanzie hapa. Yesu kapelekwa msalabani.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Yesu kapelekwa msalabani. Yaani tuwaze kama watoto.
Sawa.
Yesu kapelekwa msalabani. Alafu akiwa pale msalabani wakawepo na wengine wawili, wakasema majambazi wawili, mmoja kushoto mmoja kulia. Nao wakawekwa msalabani kama Yesu. Wakagongwa misumari kama yeye. Alafu mmoja wao akashtukia dili. Akasema nimesikia huyu jamaa ndio Kristo. Lakini kama ndio Kristo, mbona si wote tumekuwa msalabani? Ngoja nimwambie haya maneno bwana. Huyu jamaa inawezekana amesahau yeye ni Kristo. Akasema bwana, na wewe kama ndio Kristo, hivi kwa nini usifanye makarate hapa sasa hii? Afu ukatuchomoa, ukajichomoa wewe afu ukatuchomoa na sisi. Kwa sababu mimi sioni sababu kwamba tuko na Kristo hapa juu afu tunateseka. Mimi niko msalabani, wewe uko msalabani na yule mwingine yuko msalabani. Unasikia hayo maneno aliyosema? Huyo mmoja. Mwingine akasema, wewe umuogopi hata Mungu unayezungumza hayo maneno? Akasema sisi tunastahili kufanyiwa haya mambo kwa sababu sisi tumeyatenda yaliyo maovu. Lakini huyu jamaa huyu ambaye sasa hivi unamsemea ovyo, huyu jamaa hastahili kabisa chochote. Alafu akaunganishia maneno haya. Akasema lakini tuache hiyo story. Mimi naamini wewe ni Kristo. Mimi naomba kitu kimoja tu. Kitu kimoja tu. Unikumbuke katika ufalme wako.
Kimoja tu.
Kimoja tu. Huyu jamaa akasema bwana, bwana wewe tuchomoe kwa sababu wewe ndio Kristo.
Ndio.
Alafu huyu jamaa akasema mimi naomba unikumbuke katika ufalme wako. Yaani jamaa kuna huko unapokwenda.
Huko unakokwenda
Yaani jamaa alikuwa na revelation, ka ufunuo fulani kwamba huyu jamaa kama ni Kristo ana kingdom yake. Alafu hiyo kingdom isiyo sasa hivi. Si kama naeleweka sana. Nimewaza kwa sauti tu Jimmy. Najaribu na napenda wewe unisaidie kuwaza kwa sauti na ndugu yangu Masanja na mtazamaji pia anisaidie kuwaza kwa sauti.
Masanja.
Haya maneno tunayozungumza ya hadithi ya kale ambayo tunaijua wote kuanzia Sunday school tunafundishwa haya maneno. Mbia bwana, yule jamaa alikuwa na hako kaufunuo kwamba huyu jamaa kama ndiye Kristo ana kingdom. Alafu kingdom yake sio hii. Ipo mahala fulani. Sasa nitakuwaje? Ngoja nimwambie anikumbuke tu kwenye hiyo kingdom kwa sababu niliisoma mahala fulani. Sasa Yesu akajibu. Sijui kama unakumbuka bwana, hebu nisaidie kuwaza kwa sauti. Alijibu nini Masanja?
Yesu alijibu, hakika na utakuwa nami Utakuwa nami peponi.
Mm.
Lini?
Alimpa
Lini? Alivyojibu alimwambia lini watakuwa naye peponi?
kuanzia muda ule ambao alikubali kwamba alimuomba Yesu kwamba Bwana unikumbuke katika ufalme wako, hakika utakuwa nami peponi.
Muda ule.
Ina maana kuanzia muda ule Yesu alimchukua.
Unasikia hayo maneno?
Mm, mm, mm.
Yesu alisema hakika leo.
Mm.
Hakusema kesho.
Mm.
Yeah.
Mm.
Eh?
Mm. Mm, mm, mhm.
Hakusema kesho.
Mhm. Mhm, mhm.
Amesema leo.
Mm, mm, mm.
Wale ambao wanapenda kusoma, wale wanapenda kusoma kwenye Luka nafikiri, kwenye Luka 23 nafikiri.
Mm. Mm. Ndio.
Luka 23 kwenye mstari wa kumbuki vizuri 30 na kitu pale.
Mm, ndio, ndio, ndio.
Amezungumza hiyo kitu. Anasema hakika leo. Yesu hakusema kesho, unajua.
Mm, mm.
Afu hakusema wakati wa parapanda.
Mm.
No.
Mimi sijui kama umenielewa vizuri.
Mm, mm, mm.
Hakusema Bwana, ngoja nikwambie, mimi nakupa tu ukweli. Kwa sababu nakuona kabisa imefunuliwa kwako kwamba mimi umenitambua mimi ndio Kristo, na kuna neno moja umelizungumza hapo nimelipenda zaidi kwamba mimi nina ufalme, na ni kweli nitakuwa na ufalme, ila sio sasa hivi Bwana.
Mm.
Nisije nikakupa hope ambayo haipo. Kwa sababu Yesu unajua ni mkweli.
Mhm. Mm.
Sasa nisije nikakupa hope ambayo haipo. Ila wakati wa parapanda ya mwisho itakapokuja huko miaka ya 2018 au 30.
Mm.
Maana leo 2018 afu parapanda haijalia.
Mm.
Afu yule jamaa unajua kama aliahidiwa, na maana alipigwa changa kubwa sana.
Mm.
Yesu mzushi. Yaani alizusha kitu ambacho hakipo.
Ah.
Sasa tunawaza tu kwa sauti kwamba Yesu alizusha kwa kitu ambacho hakipo au ni vipi?
Mm, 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 mm.
Neno alilosema leo, leo, hakusema kesho.
Mm, mm.
Hakusema wakati wa parapanda, alisema leo
Mm.
utaketi na mimi peponi.
Mm, mm, mm.
Leo. Sasa swali lingine nataka tu tuwaze kwa sauti Jimmy, na wewe unisaidie, Masanja nisaidie, na mtazamaji pia anisaidie kuwaza kwa sauti haya maneno ya ajabu ajabu ambayo Yesu aliyaongea.
Mm.
Yesu ameketi. Yesu ameketi. Hapo aliposema hakika leo utaketi na mimi peponi.
Mm.
Yesu ameketi.
Mm.
Swali. Na kama ameketi, je, yule jamaa ambaye aliahidiwa, mimi nataka mimi na wewe Sam na Masanja na hao watazamaji wote tujitoe kwenye hii dili kwa sababu hatuijui vizuri.
Mm.
Ila hii dili walipiga Yesu na yule jamaa.
Mm.
Tumchukulie tu huyu jamaa peke yake tu, labda ndio alipata game of chance. The golden chance.
Mm.
Kwamba ataketi na Yesu peponi, afu baadaye miaka mingi baadaye ndio parapanda itakuja, afu na wengine nao watajoin peponi.
Mhm.
Huyu jamaa naye aliketi kama Yesu alivyoahidi, au Yesu hakumwambia ukweli, alimficha kwamba ni baadaye?
Hayo ni maswali tunajiuliza sasa.
Haya maswali tunajiuliza tu kwa sauti. Sisi wanafunzi, unajua wanafunzi kwa hivyo, ukitaka kusoma vizuri jiulize mambo.
Mm, mm.
Usisome tu bu, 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 bu.
Mm.
Jiulize mambo. Hivi ikoje?
Mm.
Kuna kitu kinaitwa logic.
Mhm.
Tunajifunza nafikiri darasani tumejifunza kuhusu logic.
Mhm. Mm.
Logic kazi yake ni hiyo tu. Kwamba kuna Biblia, kuna vitabu viwili na wakaja wanafunzi wanne.
Mhm.
Je, vitabu vile viwili vitagawiwa wanafunzi wangapi? Unasikia? Ni swali la logic tu.
Mhm.
Kwa hiyo unaanza kuwaza kuhusu vile vitu.
Mm, mm.
Umeelewa? Sasa na hii nayo tukitaka kujua mambo tuwaze tu hivyo kwa namna hiyo.
Mhm.
Kama Yesu alimwambia huyu jamaa leo utaketi na mimi peponi. Je, Yesu ameketi peponi? Ndio, hiyo tunajua ndio. Na kila mmoja hapa hata huyu jamaa anayenitazama hapa atakubaliana na mimi kabisa kwamba Yesu ameketi peponi leo.
Mm.
Swali la pili, je, mshikaji aliyeahidiwa ataketi peponi naye ameketi?
Hilo ndio swali tunajiuliza hapo.
Yeah.
Bwana Masanja aliketi?
Uhalisia na ule uhakika kwamba aliketi. Hapo nafikiri imani ambayo aliweka kwa Yesu ndio
Mm. Mm. Ndio itakuwa
Sawa, mimi sijui nini yaani swali lipo kwamba je, Yesu alipomwambia ataketi pamoja naye ni
imemfanya
Mm.
kweli ahadi ile ilitimia? Kwa sababu alisema leo.
Mm.
possibly ilitimia yeah, ilitimia
Possible ilitimia kwa sababu alimwambia utaketi nami na yule jamaa inaonekana aliamini.
ndio, na ahadi, na si unajua ahadi zake ni hakika na kweli.
Yesu alikufa pale siku ile, si ndio?
Ndio, ndio.
Na alipokufa zikapita siku tatu akaja akafufuka, si ndio?
Mm, mm, mm.
Leo ilikuwa ishapita baada katika zile siku tatu, si ndio?
Ndio.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ina maana wakati siku tatu Yesu yuko amekufa, leo imepita, siku ya tatu amefufuka, Yesu akaonekana mtaani.
Mm. Mm. Mm, mm.
Ni Yesu mwenye mwili.
Mm, mm. Mhm, mhm.
Yesu mwenye mwili.
Mwili. Mm.
Mahala fulani akawatokea wanafunzi wake, wakashtuka, wakataka kama kumkimbia.
Mhm. Mhm. Kumkimbia hivi.
Akamwambia, msiogope, mimi sio pepo, mimi sio roho, njoo mshike,
Msiogope. Mm. Mm. Mhm.
Angalia.
Mwangalie.
angalieni, angalieni,
Eh. Mm. Angalieni.
angalieni, kwa sababu roho ana
Mm. Mm.
Hana
mwili.
Mm.
mwili ya.
Unasikia?
Mm.
Wakina wale wengine wanafunzi wake wakasema, mimi siwezi kukubali mpaka nipenyeze pale.
Tomaso huyo.
Mpaka nipenyeze pale ngoma.
Kina Tomaso hao.
Mpaka nipenyeze pale ngoma.
Eh. Wao mpaka waone.
Yaani hii msiniambie hizo taarifa. Jamaa wamempa taarifa bwana jamaa ameibuka kaburini kafufuka.
Eh. Mm. Mm.
Ambia msiniambie hizo habari.
Mm.
Mimi mpaka nione.
Mm.
Akamwambia, guy njoo njoo, ingiza kidole.
Sogeza, sogeza. Eh.
Kidonda cha siku tatu.
Eh, eh.
Cha siku tatu. Ambia ingiza hapa uone mimi ndio yule.
Eh.
Jamaa akapiga magoti sema Bwana wangu na Mungu. Ana mwili.
Mm.
Lakini juzi yake tu anamwambia utaketi na mimi leo, utaketi. Sasa jiulize swali lingine la kizushi tu. Leo naleta maswali ya kizushi tu ambayo yanatufanya wanafunzi tuanze kujifunza hichi kitu kwa upya.
Mm. Mm.
Yesu ana mwili, Yesu amefufuka, lakini Yesu siku tatu zilizopita alisema atakuwa ameketi mbinguni.
Mm. Mm.
Je, wakati anaongea hayo maneno alikuwa ameketi mbinguni hajaketi? Hilo ni swali la pili kwa mwanafunzi.
Mm. Mm.
Na kuuliza wewe, je, Yesu alipofufuka aliketi, alikuwa ameketi mbinguni au hajaketi? Unaweza ukasema hajaketi kwa sababu alikuwepo kwa wanafunzi wake pale. Je, kuketi mbinguni ina uhusiano gani na kuwepo kwa wanafunzi, na kuwepo na wanafunzi wake au kuwepo hapa duniani? Mtu unapomuona hapa duniani, je, anaweza kuwepo hapa duniani afu akawa ameketi mbinguni pia? Akawa hapa duniani na akawa mbinguni? Swali lingine la tatu la kizushi. Biblia inasema, neno la Mungu linasema kwamba baada ya kufufuka kwake akaonekana kwa wengi kwa muda wa siku 40. Alionekana kwa wengi kwa muda wa siku 40.
40.
Na siku zote 40 wakati anaonekana alikuwa na mwili wake ule ambao aliushuhudia, nishike uone mimi nina mwili.
Mm. Mm. Mm.
Unaelewa? Je, leo yuko wapi?
Swali jingine hilo.
Swali lingine sasa. Je, leo yuko wapi?
Mhm.
Na huko alipoenda, alienda na ule mwili au aliuacha?
Mm. Mm.
Hivi unapata picha?
Mhm.
Ni nini nasema? Ni nini nasema leo? Na haya maswali mengi.
Mhm.
Ninachosema ni hichi kwamba Yesu, cha kwanza kabisa, Yesu ni kweli. Yesu hajawahi kudanganya.
Mhm. Mhm.
Yeye hawezi kudanganya.
Mm. Mm.
Alipomwambia yule bwana kwamba utaketi na mimi leo, alikuwa anamaanisha hivyo kwamba ataketi na yeye leo.
Mm. Mm. Ndio. Mhm.
Sawa?
Mhm.
Yesu kama ameketi leo, Yesu kama siku hiyo ambayo iliitwa leo aliketi na yule jamaa naye aliketi.
Mm.
Yesu kama aliketi na mwili na yule jamaa naye aliketi na mwili.
Mm. Sawa. Sawa.
Sijui.
Sawa.
Yesu kama aliketi na mwili na yule jamaa naye aliketi na mwili.
Na mwili.
Yesu kama alionekana siku 40.
Mm.
Sawa?
Mm.
Siku 40 alionekana. Zote anatembea.
Mm.
Neno linasema, nisikilize vizuri. Neno linasema katika Mathayo, nafikiri Mathayo 28 tuliwahi kusoma juzi. Anasema katika kipindi kile Yesu anaonekana zile siku 40 na watakatifu wengi pia nao walikuwa wanaonekana katika zile siku 40.
Mm.
Nao wale watakatifu wengi, swali lingine, wale watakatifu wengi waliokuwa wanaonekana katika zile siku ambazo Yesu alikuwa anaonekana na wale watakatifu wanaonekana, nao walikuwa wanaonekana na miili ipi?
Mhm. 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 Mhm.
Je, walipoondoka walienda wapi? Na je, waliondoka na ile miili? Hiyo miili wanayo huko au hawana? Hivi sijui kama unanielewa ninachosema.
Masanja, umeelewa hapo?
Nimeelewa. Kwa hiyo ina maana kwamba wale kama Musa na Elia waliokuwa wamekufa zamani ambao tunawasoma kwamba ni watu wa Mungu walianza kuonekana katika mwili wa nyama, si ndio?
Mm. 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 Mm.
Yeah, katika mwili wa nyama kabisa.
Katika mwili wa nyama
Mm.
Katika Mathayo 17 walionekana.
Mm.
Huyo ni Musa na Elia, na ilikuwa kabla ya Yesu kufa. Lakini baada ya Yesu kufa, Bible inasema miili mingi ya watakatifu ikaonekana katika mji ule.
ilianza kuonekana upya.
Mm.
Walionekana katika mwili gani? Katika Matendo Mitume 1 inapoanza, Biblia inasema na wakatokea watu wawili. Wakazungumza na wale watu wakamwambia, nyinyi watu wa Galilaya. Wale watu nao walionekana katika miili gani? Sio malaika, hajasema malaika, amesema watu.
Watu.
Alafu walipoonekana ghafla wakapotea. Walipopotea walienda wapi? Hivi kwa nini tusijiulize hicho kitu?
Mm. Mm.
Kuna nini? What is this? What is this happening? Huwezi kuona kwamba kuna kitu fulani kimejificha ambayo sisi hatujakiona ambacho Bwana amekifanya kipya. Huwezi kuona hicho. Huwezi kuona kuna kitu kipya kimefanywa ambacho sisi hatujafunuliwa kwayo. Na unajua ni kwa nini? Unajua ni kwa nini Jimmy hicho kitu kinaonekana kama hakiwezi kufunuka kwetu? Kwa sababu tunavyosoma maandiko haya. Mnavyosoma haya maandiko, kwa mfano ninaposoma Waefeso. Ninaposoma Waefeso anasema waraka wa Paulo mtume kwa Waefeso.
Kwa Waefeso.
Waraka maana yake ni barua.
Barua.
Waraka wa Paulo mtume kwa Wathesalonike. Maana ni barua. Barua ina sifa moja Jimmy. 2, 3 au 4 au 5. Turudi kidogo darasani nyuma. Kipindi tunajifunza barua. Sisi ilikuwa darasa la ngapi? Tunasema kuna barua aina mbili.
Mbili.
Moja barua ya nini? Sijui ya
Umenikumbusha
Ya urafiki na kiofisi.
marafiki, sijui ya vitu gani, alafu moja ya kiofisi.
Ya ofisi.
Hivi unajua?
Haya mambo haya. Angekuwepo sababu najua ningecheka sana.
Umeziona hizi barua mbili?
Barua mbili.
Barua sijui za marafiki, sijui nini, sijui za nini, sijui vitu, alafu barua ya kiofisi.
Na barua ya ofisi. Au barua ya maombi ya kazi.
Alafu tukaanza kufundishwa sifa ya hizo barua. Tukasema barua ya kiofisi yenyewe ina adresi ya aliyeandika.
Aliandika, alafu hapo pembeni
Alafu ina adresi anayeandikiwa.
Yanaandikiwa.
anaandikiwa.
Lakini pamoja na hivyo vitu vyote, katika barua Acha yahusu.
Lakini kuna yahusu pale.
Kwenye ile adresi yanayoandika, hapa chini kuna kitu kimoja kinawekwa hapa chini. Baada ya ile adresi ukimaliza tu.
Tarehe.
Jimmy ulipataga 100 nini?
Ya Kiswahili lazima. Tarehe.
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 Ukiletewa mtihani ukiambiwa ueleze sifa za barua, ukaandika zote, ukakosa kuandika tarehe. Imekula kwako.
Ni shida.
Imekula kwako.
Kwa nini Jimmy? Nayo tuwaza tu kwa sauti. Leo tunawaza tu vitu kwa sauti ndugu yangu. Ili tupate kuelewa tu. Sisi tumefanya enende, tumeambiwa enendeni mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu. Sasa mimi naongea na wanafunzi, siongei na waumini, naongea na wanafunzi. Na mwanafunzi anafikiria kwa logic kubwa kabisa kwamba barua ikikosa tarehe inakuwa sio barua sahihi. Kwa nini?
Tarehe ni kumbukumbu. Yaani unapoandika tarehe ni kumbukumbu ya siku ambayo uliiandika.
Ya siku ambayo uliiandika.
Na inamkumbusha huyu mtu kwamba hii anayesoma.
Anayesoma.
Kumbe huyu aliandika tarehe fulani.
Ili iweje hiyo tarehe yake anaiweka pale? Ili ireflect kile anachokisema.
Of course.
Ndani ya muda.
Nitakupa mfano Jimmy. Upo hapa Clouds Media Group. Mkurugenzi Ruge Mutahaba, my friend Ruge. This great man. My friend Ruge Mutahaba. Kaandikia barua Jimmy Temu. Kaandika pale Klaus sijui nini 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 pale chini akaandika sijui mkurugenzi sijui Klaus sijui vitu gani vitu gani Jimmy Temu hivyo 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 yahusu ku au niweke neno zuri au baya juu?
Kukupandisha mshahara.
Nisiweke baya.
Anasikia maneno.
Bwana.
Kuhusu kukupandishia mshahara. Umenielewa? Ikaandikwa pale, ikamaliza, ikafungwa. Alafu bahati mbaya mkurugenzi Ruge akaisahau ile barua akaiacha tu mezani kwake, afu akaendelea na mambo yake. Afu ikasahaulika kupewa Jimmy. Leo ni tarehe ngapi leo Jimmy leo?
Tarehe 10 leo.
Tarehe 10.
Tarehe 10, si ndio?
11.
11, 11.
Si ndio? Leo ni tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 2018. Jimmy, ile ofisi ya mkurugenzi Ruge watu hawaingiaji. Isipokuwa yeye ndio anatoaga barua na kuingiza. Sasa ile akaisahau akaiweka pale. Ukapita mwaka 2018, 19, 20, hiyo hiyo mpaka 21. Siku moja Jimmy anaingia kwenye ofisi ya Ruge. Sawa? Anaikuta ile barua iko pale, anaifunua, afu anaisoma, sawa? Lakini katika kuisoma ile barua amefika mpaka mwisho, amepata ujumbe. Ujumbe unasemaje?
Kuongezewa mshahara.
Jimmy
Kuongezewa mshahara. Sawa? Na Ruge mkurugenzi amesaini pale chini, Jimmy kuongezewa mshahara. Ruge Jimmy anachukua barua ile anapeleka kwenye uongozi kwamba jamani, mimi nilipandishiwa mshahara. Alafu bahati mbaya sana Ruge anakuwa haingii ofisini kipindi hicho tena. Amestaafu.
Aje tena ofisini.
Barua ipo.
Barua ipo, lakini amestaafu. Sawa. Sasa ile barua imepelekwa kwa uongozi ambao wanahusika na masuala kwa HR kwenye masuala sijui jina.
Imepelekwa kwa HR naona Kitoi sasa hapo. Anaitwa Kitoi. Wewe sema imeenda kwa Kitoi.
Imeenda kwa Kitoi.
Imefika hiyo.
Unaombea iwe kweli?
Taarifa imemfikia Kitoi. Yaani sipomfikia kwangu mimi, wahusika watamwambia.
Sasa ile barua inapelekwa kwa yule jamaa. Yule jamaa unajua Kitoi.
Kitoi.
Yule jamaa ni professional.
Jamaa tall fulani hivi.
Human resources manager profession. Amesoma vidato vyake vya kutosha, degree zake za kutosha, anafahamu mambo.
Ndio.
Ila we Jimmy ulivyoiona ile barua ulikurupuka nayo moja kwa moja mpaka kwa Kitoi.
Ndio.
Ukafika, bwana kuna hii barua na nini, ifanyie mambo. Umeelewa?
Ndio.
Alafu Kitoi akisema ile barua anarudi darasani. Sema hii barua ni nzuri, imeandikwa ya mambo. Lakini kila nikiangalia sio ni tarehe. Sio ni tarehe. Kila akisoma au ni tarehe. Haikumbushi barua imeandikwa lini. Inaweza kuwa affected lini. Kwa nini haina tarehe? Lakini ina maana nzima ya Jimmy kupangiziwa mshahara.
Ndio. Ndio.
Kitoi ata-act kwenye ile barua?
No.
No.
Hawezi.
No, hawezi.
Hawezi kuact.
Hawezi.
Kwa nini? Kwa sababu barua haielezi tarehe.
Hawezi.
Haielezi ifanyeje. Ndio maana ikiandikwa hata zile barua nani anasema waraka wa nini, ofisi ya rais wage inatoaga inasema nini kwa umma, nini? Taarifa kwa umma.
Taarifa kwa umma.
Si ndio? Akieleza yule nani
Gerson Msigwa.
Gerson Msigwa.
Msigwa akieleza kuna neno anasemaga kwamba habari hii effect yake ni kuanzia leo au kuanzia tarehe fulani. Kwa nini anasema vile vitu? Ili vilete maana, ziwe ni tarehe katika kuact kwenye kile kitu. Sasa ni nini nilikuwa nasema? Paulo aliandika hizi barua zote. Alipokuwa anaziandika Paulo hakuwa mjinga.
Kwenda kwa Wathesalonike, kwa Wagalatia, kwa Efeso, sijui kwa nani kule.
Kwenda kwa Wathesalonike, kwenda kwa Galatia, kwenda kwa Wafilipi, sijui yote. Paulo hakuwa mjinga, hakuwa mtu ambaye sio msomi. Paulo alikuwa msomi. Barua hizi wakati anaziandika alikuwa anaandika na tarehe. Barua hizi wakati anaziandika alikuwa anaandika na tarehe ili zieleweke zimeandikwa lini. Lakini leo sisi tukisoma kwenye Biblia, kwenye hii Biblia ambayo imeitwa Biblia, ikiwepo na mkusanyiko wa barua za Paulo alizokuwa anaandika wa Efeso na wa Filipi, hatuweki tarehe. Tuna miss the whole thing. Tuna miss yani chote kilichoandikwa kwenye hiyo barua. Kila kitu tunakimiss. Kila kitu. Kwa nini? Hakuna tarehe. Kila ukisoma unaiona kana kwamba ndio inasema sasa hivi. No. Hizi ni barua Paulo alikuwa anazizungumza, na alikuwa anazungumza vitu ambavyo vilikuwa vinatokea, vinaendelea. Hata alipokuwa anawaandikia Wathesalonike, alikuwa anawaandikia kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, kwamba hichi kitu kiko hivi. Kuna barua moja alikuwa aliwaandikia nani, Yohana aliandika kwa watu wote. Anasema hii ni waraka wa Yohana kwa watu wote.
Kwa watu wote.
Waraka wa kwanza wa Yohana. Kuna sehemu fulani kwenye mbili, waraka wa kwanza wa Yohana 2:18 anasema maneno haya Jimmy. Anasema hivi, anasema hivi, anasema hivi, watoto, huu ni wakati wa mwisho. Ulishasoma hapo mara? Nafikiri 2:18. Anasema watoto, huu ni wakati wa mwisho. Na nyie mmejua kabisa kwamba wakati wa mwisho watatokea wapinga Kristo wengi, na hata sasa wamesha kuwepo wengi duniani. Unasikia hayo maneno?
Ndio. Ndio.
Yale maneno anayozungumza Yohana, kama barua ile unayoisoma ya Yohana haina tarehe, huwezi jua Yohana alikuwa anazungumza kipindi gani. Utakuja utazungumza kipindi hichi, uta miss the whole thing. Kwa hiyo nini ninachosema? Ninachosema ni hichi. Kanisa, turudi chini sasa. Tuanze kusoma vizuri hizi barua. Ikiwezekana atokee mtu mmoja aanze kuziwekea tarehe, afanye lifanyike research. Barua hizi ziwekee tarehe kwamba hii barua hii iliandikwa kipindi fulani, tarehe fulani, tarehe fulani, hivi na hivi na hivi. Hata kama tukikosa tarehe, basi tupate mwaka. Hata kama tukikosa mwaka, tupate range ya miaka. Kwa mfano, tunajua wanafunzi walioandika barua walikuwa ni wanafunzi wa Yesu. Yesu aliishi mwaka mmoja alipozaliwa mpaka mwaka wa 34 akasulubiwa msalabani. Sawa? Baada ya hapo aliposulubiwa msalabani ndipo alipoondoka. Baada ya kuondoka wanafunzi wake ndipo walipoanza kuandika hivi vitu. Umeshanielewa? Na tunajua kwamba kati ya mwaka mmoja mpaka mwaka 70 Yerusalemu ilibomolewa, haikuwepo tena. Kwa hiyo wale watu hawakuwepo tena pale kuandika. Kwa hiyo lazima hizi barua somewhere zimeandikwa kati ya mwaka moja na mwaka 70. Later on naweza nikawa Caesar, akili yangu sio nzuri sana, sifikirii vizuri. Tuchukulie basi ziliandikwa kati ya mwaka moja mpaka mwaka 100. Basi tuziwekee pale tarehe ili wakati tunazisoma hizi barua tuelewe hawa wanaongea nini kwa wakati. Kwa sababu ukikosa tarehe huwezi kupata maana ya kitu kilichoandikwa humo, kwa sababu hizi ni barua, letters. Hatuwezi kuzibadili maana yake eti simply kwa sababu tunaziita ziko kwenye Biblia, hatuwezi kuita barua. Ni barua.
Ni barua alikuwa anaandika Paulo.
Mm.
Bila kuzisoma katika staili hiyo hatuwezi kuona Mungu alichokifanya.
Mm.
Tutabaki tuna hadithi za kufikirika. Tuna hadithi ya kufikirika kwamba itakuwepo wakati fulani, itakuwepo wakati.
Mm.
Kwa nini? Tuna miss content ya hiyo barua, ya hiyo barua kwa sababu ya kutokuwa na tarehe.
Mm. Mm. Mm.
Hichi ni kitu gani kinasemwa humu?
Mm. Mm. Mm.
Hakuna tarehe. Turudi hapo.
Mm.
Tuanze kuona hapo, tuanze kuona kwa upya. Maana anaposema mimi naogopa sana Mungu anasema tazama nayafanya yote kuwa mapya. Au hajasema hivyo?
Tena kwa sema tazama yamekuwa mapya.
Tazama yamekuwa mapya. Alafu tazama yote nayafanya kuwa mapya. Alafu kuna mara anasema yamekwisha.
Mm.
Ana maana gani?
Mm. Mm. Mm.
Leo utaketi na mimi mbinguni. Ana maana gani? Kwenye Waefeso anasema tumeketi pamoja naye mbinguni.
Mm.
Au asemi hivyo? Maana tulimzungumzia yule jamaa tu ambaye aliongea na Yesu pale. Lakini amekuja Paulo anawaandikia Waefeso, anawaambia huyu bwana ametuketisha pamoja naye. Yaani sisi tumeketi pamoja na huyu Kristo mbinguni. Kwa hiyo yale maneno ambayo Yesu alimwambia yule bwana leo utaketi na mimi mbinguni ni maneno hayo hayo Paulo anatuandikia, anasema in fact sio yule jamaa tu ameketi mbinguni na sisi tumeketi naye.
Mm.
Maanake nini?
Mhm.
Tumeketi mbinguni. Hawa watu walioketi mbinguni wanategemea siku moja watakufa. Hivi huyu Jesus, is he that crazy?
Mm. Mm.
Ni chizi kiasi hicho azungumze watu ambao wameketi mbinguni afu siku moja watakufa? Mbinguni ni sehemu yenye uzima.
Mm.
Ni mbinguni ni sehemu yenye nuru, hakuna giza. Sasa ukiongelea mauti unaongelea giza. Mbinguni hakuna giza. Mimi nimeketi pamoja na Kristo mbinguni.
Mm.
Unajua anaongelea habari ya kifo cha roho. Azungumzi habari ya Kristo cha roho, anazungumza habari ya kifo.
Mm.
Alafu news moja nani, unajua news moja nyingine ambayo ni sio vibaya nikizungumza hapa japo muda utakuwa hautoshi.
Mm.
Unapoongelea habari ya kifo, kuna vifo viwili. Kuna kifo cha kwanza, mauti ya kwanza, alafu kuna mauti ya pili.
Mhm. Mhm.
Zote hizi ni mauti. Zote hizi ni nini?
Mauti.
Ni mauti. Mauti ya kwanza na mauti ya pili, zote ni mauti.
Mm.
Ukisoma kwenye Ufunuo anasema wanaheri wale walioishinda mauti ya kwanza. Wanaheri wale walioishinda mauti ya kwanza, kwa sababu mauti ya pili haitakuwa na nguvu juu yao.
Mm.
Mauti hizo ni zipi? Next week tutaongelea hizo ili tupate kuelewa tu haya mambo.
Mm.
Lakini zaidi sana ni conclude kwa hili. Naomba usome hizi barua za Paulo anazoziandikia watakatifu, uzisome kwa maana ya kwamba ni barua, zisikuhadae sana. Uzisome kwa maana kuwa ni barua, na barua yoyote ikikosa tarehe ni void. Ikikosa tarehe ni void, haifai na haina maana. Ndivyo zilivyo leo barua zimeandikwa kwenye Bible iko hivyo kwamba zimekuwa zinakosa maana kwa sababu hazina tarehe. Tuanze kuweka tarehe, tuna uwezo wa kuziweka tarehe. Weka tu, hata kama watu hawataki kuandika, andika wewe mwenyewe, jifikirishe tu, soma, nenda kwenye internet, Google, jifikirishe tu. Barua kwa Waefeso, tafuta hii Waefeso iliandikwa lini. Kuna Biblia moja nani Jimmy niliwahi kuinunua, nyuma ina kumbukumbu ya hizi barua wakati zimeandikwa.
Mm. Mm.
Biblia sijui nilipotezea wapi, I wish leo ningekuja nayo.
Mm.
Lakini ukisearch kwenye Google lazima utapata haya maandiko yaliandikwa lini. Andika pale, ukishaandika pale utaweza kusoma na kuelewa haya mambo yanasema nini.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Zaidi sana niseme nikukaribishe Grace Club. Si ndivyo Jimmy?
Kabisa.
Nikukaribishe Grace Club. Grace Club bwana ipo Stakishari. Wengi wanafikiri sio klabu cha pombe, sio klabu cha mpira, ni klabu cha kuongea maneno ya Mungu. Grace Club tunakutana watu tofauti tofauti wengi, wenye dini tofauti, Waislamu, Wakristo, Wabudha, si wanani, wanakuwepo pale. Tunakutana tu pamoja kuongea maneno ya uzima. Tuone kama je, ni haya maneno yanayosemwa yamesema kitu gani, ili tuyafunuliwe kwetu na tuishi. Kwa sababu Mungu amesema tuwe na uzima, Yesu amesema tuwe na uzima kisha tuwe nao tele.
Na muwe nao tele.
Sasa huu uzima tutaupata lini? Tutakapofufuliwa. Kwa hiyo kumbe uzima wa tele wa Yesu ni wa kizushi, kwamba siku moja tutakufa afu tutafufuka. No, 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 no.
Mm.
Sio hivyo. Yesu alikuwa amemaanisha kabisa kwamba tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Sasa huu uzima utaupata wapi? Paulo anamwandikia Timotheo, anamwambia uzima huu umefunuliwa katika Injili.
Mm.
Uzima huu na kutokuharibika umefunuliwa katika Injili.
Mm.
Injili yenyewe ndio hii parapanda unayoisikia inalia leo.
Mm.
Kwamba njoo tujifunze pale Grace Club. Tuko Stakishari.
Ukonga Stakishari, kile kituo kikubwa kabisa kile cha makamanda. Hello, I big up guys. Yani wale makamanda pale ndio niko nao pale. Ulinzi ni wa kutosha, usalama wa kutosha. Wewe njoo pale, njoo na fogu yako, njoo nini upaki pale, viongozi watailinda pale, ndio kwa sawa sawa. Uje ujifunze maneno ya uzima, upate kuifahamu kweli na hiyo kweli ikuweke huru. Usiache kufika leo. Namba za simu zinapita hapo, piga simu, ulizia bwana hii iko wapi, au una swali huko mkoani huwezi kufika pale Grace Club Ukonga Stakishari, basi piga simu au tuma message kwenye hiyo namba ya WhatsApp hapo inapita. Sema bwana, mimi niunganishe kwenye group ili nipate kusikia maneno ya uzima kutoka Grace Club. Grace Club ndio habari ya mjini sasa hivi. Njoo ujifunze upate uzima, uishi, tujifunze uzima wa milele. Mungu amekubariki sana kuwa mmoja wa kipindi hichi bora kabisa cha Chomoza ya Clouds TV katika saa ya neema.
Amen. Amen. Maneno mazuri kutoka kwa mtumishi wa Mungu Caesar umesikia. Na nikukumbusha hajaongea jambo moja hapo, unaweza kwenda kusubscribe kwenye YouTube channel yake. Ukaandika sehemu ya pale kitufe chekundu, ukaandika tukabonyeza pale saa ya neema ili uweze kujiregister pale, na anapokuwa akitoka hapa basi baadaye jioni unaweza kupata na ukakaa peke yako ukajifunza.
You're very right.
Ukarejea ukajifunza kwa uzuri. Lakini sio hayo tu, kuna vipindi vingine ambavyo vinarushwa kutoka sehemu mbalimbali unavipata hapo kwake na utaendelea kujifunza. Kwa sasa acha nipate break Bwana Masanja, nitarudi hapa. Kuna mwimbaji anaitwa Happy. Yeye bwana pastor bwana, yeye ametoka Shinyanga. Yaani unajua amenitafuta. Amenitafuta sana, akaniambia Uncle Jimmy, mimi nahitaji ushauri. Mimi ninaamini kupitia nyinyi Chomoza. Lakini kwa nini nilikuita leo Masanja? Nimekuita kwa sababu ukisikiliza mziki wake na ukiangalia na video unaona kuna sehemu anahitaji kufika, lakini anahitaji ushauri. Sisi kama Chomoza tukaona acha tumpe fursa, tukampa shavu, tukamwambia njoo.
Njoo tuzungumze.
Njoo tuzungumze, kuna watu watakusaidia namna ya kuweza kufika. Amefika leo hapa, tutazungumza naye tu punde baada tu tukirudi hapa, lakini kwa sasa endelea kuenjoy kwenye mziki mzuri hapa wa Chomoza ya Clouds TV.